Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi an-nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar wal-Muntakhaba min kalami Sayyid al-Abrari sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi nafa'ana bih. Babu ma yaqulu liman azala anhu adha. Leo tuko katika mwezi 20, Mwezi 20, 12 hili ndio linatuacha. Babu ma yaqulu liman azala anhu adha, mlango huu kwa yale ambayo mtu anasema yule ambaye ameondosha kutoka kwake adhia, jambo la maudhi. Man liman, yule ambaye azala ameondosha anhu kwake adha, adhia. Rawaina, tumepokea fi kitabi Ibn Sunni, katika kitabu cha huyu Ibn Sunni rahmatullahi alayhi, an Saidi ibn al-Musayyib, atokana na Saidi ibn al-Musayyib. Huyu ni tabi katika matabi walikuwa watukufu. An Abi Ayyub, naye kapokea kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu. Huyu ni sahaba Abi Ayyub al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Huyu ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshikia kwenye nyumba yake Madina, alipofanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, alishikia kwenye nyumba yake, na alikuwa na nyumba ina ghorofa moja wakati huo, na nyumba ina ghorofa moja. Sasa alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, akamweka juu ghorofa kwanza, yeye akakaa chini. Mtume sallam akataadhari, akamwambia, bwana, mimi niachie nikae chini kwa sababu mimi hujiliwa na watu. Yule bwana akaona kwamba haiwezekani Mtume akae chini akae juu yake. Basi lakini tena mwisho akabidi akubali, kwa sababu Mtume ndio kamtolea udhuru kwamba kuna watu wanakuja kwake, ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu bwana. Kwa mashekhe watu wanaingiliwa majumbani kwao kila wakati. Imam Nawawi at Imam Shafi rahmatullah alayhima, Imam Shafi akiendewa nyumbani kwake kila wakati watu wanaenda kumuuliza maswali. Basi baada kwa wakati akaona, sasa mimi bora nifanye nimweke mtu, kamweka khadimu wake pale nje pale, akapiga msoko hivi, msoko duare, akamwambia kaa hapa. Kila watu kuuliza sijui Shafi yupo, mwambie hayupo hapa. Sio hayupo ndani ya nyumba, mtaanza kusema bwana mfundisha usema uongo. Ambia hayupo, ambia hayupo. Ampiga msoko nje. Basi akienda akikaa na shughuli zake ndani huko, watu wakija ingia pale, yuko hadi huyu bwana yupo, huyu bwana hayupo, hayupo hapa. Basi yuko wapi sijui tena masuala mengine hayo tena itakuwa hakuna kujibiwa. Lakini hapa hayupo. Kumbe hayupo kwenye ule msoko pale. Kwa sasa watu walikuwa wamesoma tena mambo ya lugha, anaweza akakudadisi, mbona simu haiko hapa? Haya. Kwa hiyo Mtume sallam akataadhari kwa huyo Abi Ayyub al-Ansari, anambia kweli nataka mimi nikae juu kwa ulivyoona, lakini mimi naona bora uniachie. Kakaa juu kama siku mbili tatu, siku ngapi, kisha akashuka chini sallallahu alaihi wasallam. Basi ndio huyo Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu, na akashuka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam ashukia hapo. Mahali alipoingia kaingia na mnyama wake, sio kaingia na ngamia wake. Wote walikuwa Madina Mansari, kila mmoja asema halumma ilaina, halumma ilaina bila adadi waludad, njoo kwetu kwa idadi uliokuwa nayo na sijui na maandalizi, njoo kwetu, shukia kwetu. Akaambia wanakamata watu ngamia yule, kamba ambia mwacheni huyu, kaamrishwa. Akaenda zake ngamia mpaka pia goti kwenye nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu. Kwa hivyo Waislamu watakuwa mjue Kwamba huyu ndio alompokea Mtume nyumbani kwake sasa sallam. Sio tu basi Abi Ayyub al-Ansari imekwisha, na mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu nimemzuru huyu, kaziko Istanbul. Katika maswahaba kaziko Istanbul huyu, yuko na sababu mwingine tumemzuru, nimemsahau jina lake huyu Abi Ayyub al-Ansari. Na Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni mufassir wa Qur'an mwenye tafsiri ya Safwatu Tafasir. Hapo hapo tumeenda kumzuru bwana huyu, tukapata nafasi kumzuru nao Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni rahmatullah alayhi. Pia tukamzuru Sheikh Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait rahmatullah alayhi, Al-Habib Fadil bin Alawi. Wote hiyo kazi kwa mbali kwingine. Alhamdulillah, amma bi ni'mati rabbika fahaddith, tupata kwa zuri mabwana huyu. Anasema annahu tanawala min lihiyati rasulillahi sallam adha, aliondosha, alichukua, mfahamu, kwenye ndevu za Mtume sallam kuta kama kuna kitakataka hivi akaondosha. Mtume na ndevu zake hakuweka madevu makubwa Mtume sallam, kama alivyosema Sheikh wetu al-Allama Said Muhammad Rabi, hawa jamaa wanaweka ndevu za kufagilia, anasema ndevu za kufagilia. Basi akuweka ndevu, ndevu zake zilikuwa za kuingia mkononi hapo tu, kinachozidi kinapunguzwa. Hakuna tafrit wala ifrat, ingia kati na kati, khairul umuri awsatuha. Madevu marefu mpaka kufika chini kufagilia ya nini? Akbar, ndio Mtume akiweka ndevu hizo. Mwache akhi bwana, unataka kufanya kuongeza vitu ndani ya dini bwana. Mtume sallam hakuweka ndevu hizo bwana, mpaka kumwona mtu, kila mtu anamshangaa, mbona ika ndevu hivi huyu? Kila kitu kina kipimo chake bwana. Haya, kwa hivyo aliona kuna kiadhia katika ndevu zake Mtume akakiondosha huyu bwana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, masaha Allahu anka ya Aba Ayyuba ma takrahu, na wewe Mwenyezi Mungu akufutie kile ambacho Abi Ayyub, wewe kile ambacho unakichukia wewe. Masaha Allahu anka, akufutie, kufuta maana kupukusa. Kuna alamu mashallah anasema kupukusa, maswala al-khuffaini, kupukusa juu ya khufu mbili ndio kupangusa. Naweza kupangusa, Basi akapangusa au akafuta. Mwenyezi Mungu naye akufutie anka kwa ya Aba Ayyub, Abi Ayyub, ma takrahu, kile ambacho unachukia. Akamwambia dua. Mafi riwayati, na katika riwaya nyingine, an Sa'd, kutokana na Sa'd radhiallahu anhu, anna Aba Ayyuba, kwamba huyo Abi Ayyub akhadha an Rasulillah sallam shay'an, amechukua kwa Mtume sallam kitu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yakun bika su ya Aba Ayyub, kisiwe kwa kweli jambo lolote la ubaya Abi Ayyub. La yakun bika su, isiwe kwa kweli su Abi Ayyub. Amrudia mara mbili. Haya, hadithi hii kwa sababu gani? Kwa vile kuondosha kile kitu ambacho cha udhia kumwondoshia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata dua hiyo kutoka kwa Mtume sana. Kwa hivyo na mfano wake maulama tukiona kimona na kitu kimekaa si vizuri kwake, wewe ukamtengeneza, ukamona kitakataka ukakiondosha, yote sio mpaka wewe mtume tu. Sasa ulama warathatul anbiya, si ndio bwana? Maulama ni warithi wa mitume. Basi na watu wakubwa ni kuheshimiwa katika mji. Watu si lazima mpaka mtu awe mwanachuoni, watu mzee katika mji, watu wamheshimu mzee wao. Kama unaona jambo la udhia, mfanyie jambo kama hilo. Na Muislamu mwingine yote basi. Tayeb. Na mayasuu jambo gani? Anasema wasuu ni mayasuu linsanu fi nafsihi au ahlihi au malihi, ni kile ambacho anaona ubaya mtu katika nafsi yake, kitu kama kile kuwa nacho au kumpata katika nafsi yake au ahli yake au mali zake nyumbani au mali yake au katika mali yake.
Hiyo ni dua ambayo Mtume kamwombea Abi Ayyub. Tayib. Na riwaya nyingine warawaina, na tumepokea fihi, ndani ya hiyo kitabu cha Ibn Sunni rahmatullah alayhi, an Abdullah ibn Bakri al-Bahili, natokana na huyo Abdullah ibn Bakri al-Bahili radhiallahu anhu qala, amesema akhadha Umaru radhiyallahu anhu min lihyati rajulin au ra'sihi shay'an, alichukua huyu Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, amir al-mu'minin huyu, min lihyati rajulin, kutoka kwenye ndevu ya mtu au rasi ya mtu katika kichwa chake. Amechukua nini? Shay'an, kitu kulikuwa kama pengine kuna kitakataka akakiondosha, akachukua. Faqala ar-rajulu, yule mtu akasema, sarafa Allahu anka su'a, Mwenyezi Mungu akuondoshee wewe asua. Faqala Umar, Mtume sana sana nani Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema, surifa anna suu mundu aslamna, tumeondoshewa sisi hii asuu tokea tuliposilimu. Sayyidina Umar akamjibu yule bwana, ambia sarafa Allahu anka sua. Baada ya kuwa kamuona Sayyidina Umar akashikwa kitu kwenye ndevu yake au kwenye kichwa chake, akaona naye amfanyie dua yaseme, ambia sarafa Allahu anka sua, Mwenyezi Mungu akuondoshee suu. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar akasema, Mwenyezi Mungu amliradhi, surifa anna suu mundu aslamna, tumeondoshewa sisi hiyo asuu toka tuliposilimu. Walakin idha ukhidha anka shay'un, anamfundisha sasa, lakini pakichukuliwa kitu kwako, fakulu, sema, kuchukuliwa kama hivyo, pakiondoshwa manake kama takataka kwenye ndevu au kwenye kichwa, basi sema nini? Fakulu, sema akhadhat yadaka khaira, umechukua mkono wako khairi. Akhadhat yadaka khaira, umechukua mkono wako khairi. Tuba. Haya, sasa hapa akhadhat yadaka itakuwa kama mikono yako miwili, yadaka ingekuwa mmoja yaduka. Kwa hivyo amechukua mkono wako khairi, imechukua mikono yako khairi. Haya, na Sayyidina Umar kukataa hii kwamba sarafa Allahu anka sua, akasema sisi hii suu tumeshaondoshwa kwetu toka tuliposilimu. Na nini hapa wasema, ai al-kufru wal isyanu alladhi huwa suu al-hali wal maali, naye ni kufuru na kuasi ambayo ndiyo ubaya wa hivi sasa, wal maali, na baadaye mtu kuwa na kufuru na maasi. Sisi shaondoshwa hiyo kwetu. Sayyidina Umar akamwambia huyo jamaa, inshallah na sisi tumeondoshewa, tusije kwenye kufuru wala kuasi. Alafu akasema wa amma sairu ma yarahu al-insanu min al-imtihani fi al-badani au al-ahli au al-mali, ama yale ambayo yalobakia anayoona mtu katika mitihani, kapatwa na mtihani fil badani, katika mwili, au ahli, au watu wake nyumbani, au mali, au katika mali, falaysa min as-su'i, hii sio katika suu, li'annahu min ni'mati al-maula, ni katika neema hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi'abdihi, kwa mja wake, idh yataraqa bihi ila almanazil ula, kwani hupanda kwenye daraja za juu, kwa sababu mtu akipatwa na mitihani katika mwili wake mtu au katika watu wake nyumbani au mali yake, umeumwa, hata ukaumwa kidogo, tumeambiwa na mtu, hata ukachomwa na mwiba tu vile, basi Muislamu kuna faida kubwa kwake. Hizi ndio rehema za Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, Ana fadhila kubwa sana sisi kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamwambia mtume wake ana fadhila kubwa kwake, basi na sisi pia Mwenyezi Mungu atufadhili kwa sababu ya huyo huyo mtume sasa katufanyia fadhila kubwa. Muumini ukai ukapatwa na jambo dogo la maudhi, ila Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi zako.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu anakufuria dhambi zako, anakupandisha daraja. Huko mitaani huko maji hakuna leo, umeme hakuna, ukisubiri Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi zako. Usifikiri labda ni balaa la watu wote, ukaona labda wewe basi umeingia ndani ya unyonge tu. Hiyo kwa Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi zako, tena kila mmoja na subira yake. Basi maji kila Ramadhani ndio inazidi kukatwa, umeme kila Ramadhani ndio usiku na mchana. Ndio bwana, jua kwamba hii ni mitihani kutoka Mwenyezi Mungu. Ikiwa watu wanafanya makusudi wao na Mungu ataonana naye. Unafahamu eh? Kila Ramadhani kutizama Mwenyezi Mungu vipi utashughulika na saumu au utashughulika na maji ambayo anakuhangaisha na umeme huo. Unafahamu eh? Tuna mitihani mingi tunapewa. Kuna watu ndio wiki ya Ramadhani hawana nafasi ya kufanya ibada, wana nafasi ya kufanya biashara. Ndio muona ndio msimu wa kuchuma, shetani alipokuwa mbaya. Naudhu billahi min dhalik. Yaani wameshughulishwa watu wanaofanya biashara wameshughulishwa, na wanakwenda kununua hiyo biashara pia wameshughulishwa. Wanakwenda mbio watu wa barabarani, wengine hawana pesa mifukoni, wanahangaika. Kuna mtu anakwenda anaangalia huku akiangalia huku, pia na vikumbo tuna watu, si uangalie upande mmoja uende upande mmoja. Mtihani mkubwa hii Ramadhani hii. Hii inatakiwa mtu akate shughuli zake, akae kwa ajili ya Ramadhani, afanye maabudu. Ndio mwezi mmoja tu katika mwaka mzima. Ukija kwa kukuta tena, mshukuru Mwenyezi Mungu ambao ndani yake kuna Lailatul Qadr. Mshukuru Mwenyezi Mungu kuja kukutana na Ramadhani nyingine. Sisi tushukuru hapa, neema kubwa hii. Kuna wenzetu tushakosa, tulikuwa nao mwaka jana. Tulikuwa naye, ingawa wengine walikuwa hawajibu, lakini walikuwa wengine kuja nao. Watu watatu hapo msikiti wamekufa katikati ya mwaka huu, Amekufa Maalim Haruni mwanzo, kisha akafa mjomba wetu Salam Shatri, kisha akafa mkubwa wangu Said Omar bin Ali. Wako kuna wengine sisi tuna wapo humu hatuwajui, wengine washakufa tuna habari nao. Kuna watu wanakuja kuja, wengine hatuwaoni ni uzuri. Tushukuru basi sisi tumeiwahi Ramadhani. Sasa ikija Ramadhani wewe unafungua shughuli tele, hasara kubwa. Saa zote mtu kwenye kakaa anafanya biashara. Ndio kitu gani sasa? Yaani ndio hicho utakachokipata ndio kitakusukuma mpaka lini wake? Tosheka bwana alichokugawia Mwenyezi Mungu bwana. Kuwa na msimamo, lakini yote mtu kutokuwa na msimamo tu. Utakula nini nyumbani? Utakula nini? Mungu akadhamini bwana. Hao wanaokaa msikitini muda wote hao malaika. Si malaika bwana. Binadamu, lakini basi tu tamaa tu bwana. Tamaa zinasumbua watu kweli. Haya, ipite Ramadhani wewe riziki yako iwe finyu. Unafahamu? Ipite hii Ramadhani riziki yako, hii Ramadhani tu basi riziki yako iwe finyu. Hiyo siku nyingine Mungu atakukunjulia. Basi kubali wewe. Haiwezekani kubali. Basi Ramadhani mimi ikija Ramadhani ndio riziki yangu iwe finyu. Haiwezekani. Na hiyo Ramadhani pia nitapambana nipate riziki iwe kunjufu. Hasara. Kwa hiyo hii sasa kamwambia hii ni mtihani. Mtu akipata na mtihani katika mwili, katika watu wake nyumbani au katika mali, takiwa mtu avumilie. Falaysa min sui, sio katika mambo jambo ovu hili. Lianna min ni'mati al-maula bi'abdihi, katika neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Idha taraka bihi ila al-manazil ula, mitihani ikikukamata unapanda daraja, utafutwa dhambi mbaya, dhambi utakuwa huna. Sasa nini kilichobaki? Kila kija mitihani utakuwa unapanda daraja. Na hii ndio hali ilikuwa ya mitume alayhi salatu wasalam na watu wema. In sabara, lakini akisubiri, ala albala, juu balaa, fa radhiya bihi, na akiridhia, kana asna maqaman wa ala, akiridhia oho, itakuwa makamu matukufu kabisa na alikuwa juu kabisa. Na inna masu, na hakika hii sui, huu mtihani ikija kumpata huyu mwanadamu, ma ni jambo ambalo yaulu bil abdi, inampelekea mja ila ghadhabil jabari, kumchukia Mwenyezi Mungu. Basi hakuna mtihani isipokuwa ndani ya Ramadhani tu. Mfahamu? Wa huwa al-ishraku billahi, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wal iyaz billahi ta'ala. Wa maasi, pale pa kujilinda ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa maasi, na kule kumwasi Mwenyezi Mungu.
Waqad surifa dhalika anil mu'minina, imeondosha hilo kwa waumini kufanya hiyo, kumzania Mwenyezi Mungu, kumghadhibikia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Bil imani, kwa imani. Fa du'a bihi tahsilul hasil, kwa kuomba dua ni jambo ambalo linapatisha lenye kupatikana. Sina Umar mwambia basi akhadhat yadaka khaira, imechukua mikono yako khairi, kusema hivyo basi ai thawaba, imechukua thawabu. Sababu gani thawabu ipatikana? Litanhiyati al-adha anil mu'minin, kuondosha adhia kwa muumini. Muumini yote ukimwondoshia adhia basi wewe jawabu yake kwamba hivi akhadhat yadaka khaira, imechukua mikono yako khairi, yani thawabu, imepata thawabu kwa sababu kumwondosha mwenzio jambo la adhia aina yote. Na mlango umekwisha. Tusheke basi, natosha. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.